Matukio ya kuuawa kwa viongozi wa juu wa nchi duniani yamekuwa yakipungua kasi katika miongo ya hivi karibuni, lakini hata kwa uchache wake bado yanatokea. Ripoti moja iliyoandikwa mwaka 1998 nchini Marekani ya Military Medicine Volume 163 inasema kati ya mwaka 1965 mpaka mwaka 1996 viongozi wakuu wa nchi 261 walifariki. Kati yao viongozi 118 walifariki wakiwa madarakani, huku asilimia 44 ya viongozi hao waliuawa. Kati ya viongozi 144 waliofariki baada ya kutoka madarakani, asilimia 11 pia waliuawa. Matukio ya kuuawa kwa viongozi hao yanatokea duniani kote, lakini mara nyingi hutokea zaidi katika nchi za Mashariki ya Kati, Asia ya Kusini na nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Ukiacha viongozi wengi huko nyuma kama John Kennedy wa Marekani, Park Chung-hee wa Korea Kusini, Francois Tombalbaye wa Chadi, Hafizullah Amin wa Afghanistan na Anwar Sadati wa Misri na Thomas Sankara wa Burkina Faso. Hii ni listi ya baadhi ya maraisi wa Afrika ambao walishambuliwa kwa risasi wakiwa madarakani na kuuawa. Idriss Deby kutoka nchini Chad. Deby ameiongoza Chad kwa miaka 30 mpaka Aprili 2021 alipouawa wakati akiongoza majeshi ya nchi hiyo kukabiliana na waasi waliokuwa wanataka kumwondoa madarakani. Kifo chake kilitokea siku moja tu baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa 2021 akipata asilimia 80 ya kura zote katika uchaguzi huo wa Aprili 11, 2021. Deby aliingia madarakani kwa mapinduzi na kumfurusha aliyekuwa rais na mkubwa wake jeshini Hissène Habre. Hata hivyo, uhusiano wao ulianza kuyumba mapema tu baada ya Habre kumtuhumu Deby kutaka kumpindua. Deby akatimkia Libya, baadaye Iraq alipokusanya nguvu na kurudi nchini Chadi mwaka 1989 na kumfurusha Habre. Hata hivyo, uasi kwa miaka kenda na kenda unaitafuna Chad ambayo ni moja ya nchi maskini kabisa duniani, ambapo zaidi ya nusu ya watu wake milioni 15.8 wanaishi kwenye umasikini wa kutupwa. Kulikuwa na vikundi vya waasi vilivyoendesha mapigano ya kumwondoa madarakani Deby ambavyo vilifanikiwa kumchapa risasi walipokaribia mji wa N'Djamena na kumjeruhi kabla ya kupoteza maisha. Mwingine ni Sheikh Abeid Aman Karume. Huyu ni yule aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais Tanzania. Anaheshimika sana visiwani humo kwa jitihada zake za kuleta Zanzibar pamoja, lakini pia kuviunganisha visiwa hivyo na Tanganyika na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndiye alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Sheikh Abeid Karume aliuawa kwa kupigwa risasi katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi ASP visiwani mjini Zanzibar mnamo tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Anatajwa mmoja wa walinzi wake kufanya shambulio hilo, ingawa hakuna uhakika wa hilo mpaka leo kutokana na kutowekwa wazi kwa taarifa rasmi ya kifo cha kiongozi huyo ambaye hawezi kusahaulika katika historia ya ukombozi wa visiwani humo kutokana na misingi aliyowajengea wa Zanzibar. Muammar Gaddafi kutoka Libya anakumbukwa kwa ubabe wake wa vita uliomsaidia kuingia madarakani mwaka 1969. Alikamatwa na kuteswa kiasi kabla ya kuuawa Oktoba 20, 2011 kufuatia mapigano yaliyoitwa The Battle of Sirte kati ya wanajeshi wanaomtii na wanajeshi wa NTC wasiomtii kiongozi huyo. Alikutwa amejificha kwenye kalavati dogo kukwepa wanajeshi hao. Zilisambaa video zikiwaonyesha waasi wa NTC wakimpiga kiongozi huyo ambao baadaye walimalizia kwa kumpiga risasi kadhaa. Baadaye kukaja ripoti Ambayo haijathibitishwa kwamba alijiua mwenyewe kwa bastola yake, ripoti inayopingwa na waliokuwa walinzi wake. Unaambiwa waziri mkuu wa NTC Mahmoud Jabil ndiye aliyetangaza kifo chake, akasema amefariki kwa majeraha ya risasi, ingawa hakusema risasi hizo amepigwa na nani. Mwili wake ulihifadhiwa kwenye jokofu maalum na kwa siku kadhaa ili kuwapa nafasi raia washuhudie kwamba kiongozi huyo hayuko hai tena. Laurent Kabila kutoka DRC Congo. Huyu alikuwa rais wa tatu wa DR Congo, wakati huo inaitwa Zaire. Aliongoza nchi hiyo kuanzia mwaka 1997 mpaka alipouawa Januari mwaka 2001. Baada ya kuingia madarakani kwa kumfurusha Mobutu Sese Seko, Kabila alibadilisha katiba na kurejesha jina la DRC na kuifuta jina la Zaire. Alipigwa risasi ofisini kwake Januari 16, 2001 na kukimbizwa Zimbabwe kwa matibabu. Kifo chake kilitangazwa Januari 18, ingawa waziri wa afya wakati huo Leonard Mamba, aliyekuwa chumba cha pili cha ofisi wakati shambulio likitekelezwa, alieleza kwamba Kabila alifariki papo hapo. Wiki moja baadaye mwili wake ulirejeshwa DRC kwa ajili ya mazishi ya kitaifa kabla ya mtoto wake Joseph Kabila kumrithi na kuwa rais wa nchi hiyo siku 10 tu baada ya baba yake kuuawa. Zaidi ya watu 130 walihusishwa na njama za kifo chake, akiwemo mmoja wa wapwa zake na kuhukumiwa adhabu mbalimbali. Rais mwingine ambaye aliuawa akiwa madarakani ni Joao Bernardo Vieira. Vieira aliongoza Guinea Bissau kwa vipindi vitatu tofauti. Alianza mwaka 1980 mpaka mwaka 1984, akaendelea kipindi cha pili mwaka 1984 mpaka mwaka 1999 na kipindi cha tatu ilikuwa mwaka 2005 mpaka mwaka 2009. Baada ya kuingia madarakani mwaka 1980, Vieira aliongoza Guinea Bissau kwa miaka 19 na akashinda uchaguzi mkuu wa vyama vingi mwaka 1994. Hata hivyo, vita ya wenyewe kwa wenyewe ya mwaka 1998 mwaka 1999 vilisitisha utawala wake na kutimkia ng'ambo. Akarejea kwenye siasa mwaka 2005 na kushinda uchaguzi mkuu wa rais. Hata hivyo, miaka 4 baadaye akauawa na wanajeshi wake masaa machache baada ya kuuawa kwa mkuu wa majeshi Jenerali Baptista Tagme na Waiye. Ripoti za kifo chake haziko wazi sana. Wapo wanaoamini kauawa kwa bomu na wengine wanaamini kauawa kwa risasi na baadaye bomu. Hata hivyo, jeshi la nchi hiyo lilikana kuhusika na kuuawa kwake baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba jeshi lililipiza kisasi baada ya wanajeshi kumtuhumu Rais Vieira kuhusika kuuawa kwa Jeneral Waiye. Mwingine ni aliyekuwa rais wa Liberia, Samuel Doe. Samuel K. Doe alikuwa rais kuanzia Aprili 12 mwaka 1980 akiongoza mapinduzi ya kijeshi ya Monrovia yaliyomwondoa madarakani William Tolbert. Samuel Doe, mwanajeshi na nguli la vita aliyeingia madarakani kwa mtutu wa bunduki akiwa na wanajeshi wenzake 17 tu na kuwa rais wa 10 kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1990. Anatambulika kwa utawala wake uliogubikwa giza kuhusu vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Alitajwa kukandamiza zaidi wapinzani wake kiasi cha kuzua kasheshe na kupingwa na kukataliwa wazi, hali iliyotikisa sana serikali yake.
Uchaguzi wa mwaka 1985 aliyoshinda ulitajwa kuwa wa udanganyifu mkubwa, na kuanzia hapo akaanza kuandamwa na wapinzani wake akiwemo Yormie Johnson na Charles Taylor aliongoza kundi la National Patriotic Front ili kumwondoa madarakani. Kukazuka vita kati ya Taylor na Doe, vita iliyowakimbiza maelfu ya raia kwenda kutafuta usalama nchi jirani ya Ivory Coast. Akiwa njiani kukimbia nchini Septemba 9, 1990, akiwa na walinzi wake karibu 60, alivamiwa na kundi la Yormie Johnson na akauawa siku iliyofuata. Ukawa mwisho wa Doe aliyetajwa kuwa moja kati ya viongozi madikteta Afrika katika utawala wake wa miaka 10 uliosababisha vifo vya raia wengi wa Liberia. General Ibrahim Bare Mainassara, huyu ni aliyekuwa kiongozi wa Niger. Mainassara aliongoza Niger kwa miaka 3 kabla ya kuuawa mwaka 1996. Mainassara, mwanajeshi anayetokea kabila dogo la Mawori katika jamii yenye watu wengi ya Awasa, aliyetawala Niger kwa miaka 3 kati ya mwaka 1996 mpaka mwaka 1999. Kupitia katiba iliondoa utawala wa kijeshi mwaka 1991 kufika mwezi Machi mwaka 1995, Mainassara akawa mkuu wa majeshi wa nchi hiyo. Uchaguzi wa bunge wa Januari 1995 ulisababisha mvutano mkubwa kati ya rais wa wakati huo Mahamane Ousmane na bunge lililokuwa na wabunge wengi wa upinzani chini ya waziri Hama Amadou. Uhasama wa viongozi hawa ukasababisha serikali kudolola na kuwa hoi bin taabani, na hapo ndipo Mainassara kama mkuu wa majeshi akachukua madaraka na kuwa rais kuanzia Januari 27 mwaka 1996. Mainassara alisema hawezi kuona nchi inadorola kwa sababu rais na waziri wake mkuu wanasigana. Akashika hatamu mpaka alipouawa na walinzi wake Aprili 9 mwaka 1999 akielekea kupanda helikopta katika jiji la Niamey kuelekea nje ya nchi. Ikaelezwa kwamba ni jeshi liliamua na kufanya mapinduzi ya kiuongozi, ingawa ripoti zingine zinasema aliuawa kwa bahati mbaya na hakuwa mlengwa wa shambulio hilo. Baada ya kifo chake, waziri mkuu Amadou na viongozi wengine wa juu walijitangaza marais. Ndipo kiongozi wa kijeshi Dauda Malam Wanke akaingilia kati na akajitangaza rais April 11 mwaka 1999 katika hatua iliyotajwa kama mapinduzi ya makusudi yaliyopangwa. Hata hivyo, Wanke alikuwa anasumbuliwa na maradhi na akajikuta akitumia muda mwingi nje ya nchi kwa matibabu. Akaachia madaraka miezi 9 tu baadaye kwa kiongozi ambaye alichaguliwa ambaye ni Mamadou Tandja. Ilikuwa ni Disemba 1999. Hao ni baadhi tu ya viongozi wa Afrika ambao waliuawa na kutolewa madarakani kwa mtutu wa bunduki miaka kadhaa iliyopita. Mimi naitwa Gio Official na hii ni The Scope.